Aden Duale ambaye ni waziri mchapa kazi, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ambaye pia ni gavana mchapa kazi, si ni kweli? PS wetu, directors wote, CEO wetu, waheshimiwa marafiki zangu na wageni wote wote, waheshimiwa MCAs ukiongozwa na speaker, machifu wetu wote na watu yangu CHPs ambao wanang'ang'ana sana waziri na wanafanya kazi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na Mwisraeli, Bwana Yesu asifiwe. Najua hiyo ndio kwanza bishop wa kuombea hii kaunti, ndio maana nimesalimia yeye privately. Waziri, tunachukua hii nafasi kukaribisha Tharaka Nithi, na mimi kama vice chairman wa health pale bungeni ambaye tunafanyanga budget na mambo nyingi na wewe, I think it was long overdue ukuwe waziri wa afya. Tupigie Duale makofi, kwa sababu hii kitu ilikuwa imekwama. Hii kitu ilijaribiwa ikajaribiwa, waziri, tukaona ni kama inakwama, lakini wakati umekuja, sijui umekuja na miracle gani, because finally hata sisi wanasiasa nao we can mention SHA kwa wananchi bila kufukuzwa. Si mbeleni tulikuwa na shida kubwa, nilikuwa najaribu kusema SHA, naambiwa hapana, hapana, hiyo kitu ifanyi. Lakini saa hizi waziri, hata kama kuna matatizo hapa na pale kidogo, I can tell you we are in a good place. Hii mambo yetu ya afya, we in a good place. Governor, pia I want to thank you and congratulate you for what you have done. Ni ukweli this hospital was like a slum. It's like a slum, na ni vizuri kukubali kwamba work has happened here, Governor, and now it looks like an hospital. Inaonekana hospitali. Ya pili, waziri, nitakuambia mambo kidogo ambayo tumekubaliana. Tumekuambia waziri, when the current president, when he was the deputy president, he visited this hospital, waziri, na akasema atatusaidia kidogo na pesa kidogo tu ya serikali, milioni 100, pesa kidogo sana, 100 million to improve this hospital. Governor tumekubaliana na yeye, amenipatia barua zote za kufuatilia hiyo pesa. So waziri, nitakuomba tukitengeneza budget, tafutia governor hii 100 million aimprove mahali, improve mahali. Ya pili, kuna nyumba governor alikuwa anajenga ya KMTC na tulikubaliana that governor hand over that building to me to complete it. And the governor has done that, he has written to me the letters. Na si budget kubwa ile, ni kama that 40 million will be done with that building, na KMTC itakuwa imehamia hapo hospitali, kwa sababu governor ashanipatia nyumba nimalize. So waziri, mimi kama vice chairman wako, unajua sasa hapa kuna vice chairman wa health, kuna vice chairman council of governors, kuna vile mimi na Njuki tunaendanishanga. Akikuwa vice chairman council, nakuwa vice chairman health. Hata hii governor ni vile nakanyanga breki kidogo. Ningesema pia tufanye nini, lakini sasa nikaona Murugara yuko hapa, Kareke yako hapa, Susan yako hapa, na walisimama mbele na wako na miaka nyingi kuliko mimi. Nikasema wacha wapambane kwanza, wacha mimi nibaki hapa Chuka Igambang'ombe nikishikilia kijiji. Otherwise, waziri, sitaki kuongea mengi kupita hapo. Mimi ni kushukuru wewe waziri kwa kupata nafasi na kufika hapa mapema. Ya pili, ile mambo umetuelezea pale ndani, ile tumeelezewa na Mwangangi na tukaelezewa na Anthony na tukaelezewa na PS. Ni vizuri hiyo maneno, waziri, ielezewe watu wengi, because wakati tumekaa pale ndani nimeona kuna mambo nyingi ya SHA ambayo watu wataelewa bado. People at times are criticizing out of ignorance, kwa sababu ile mambo nimeelewa pale ndani ni mingi sana. So ni vizuri hawa madaktari na CHPs wakalishwe chini, wafunzwe hii kitu vizuri vile inafanya. Ya mwisho, governor will support you in one thing, that madaktari wetu wa county, tafadhali wacha wakae hospitali, watreat watu hapo hospitali. Hata kama tunapiga private kidogo, waziri, ni vizuri tuseme ukweli. Hata kama tunafanya private kidogo, wacha madaktari wakae hapo watumikie watu. Kama mnasema hadi watu wote, ni vizuri tukae hapa tutumikie watu. Hiyo hospitali si mbaya. Sisi sijui kwa nini tukae kila siku, ukikuja unatuma private, ukikuja unaambiwa enda mahali fulani, ukikuja unaambiwa enda mahali fulani. That is sabotage. So governor will support in that. Hiyo tutashikilia kabisa. Wale watakasirika kidogo na sisi wakasirike kidogo, but it's good To make a few enemies as you fight for the people. Ama ni aje watu wetu? Watu kidogo wapige kelele, nayo hospitali ifanye nini? Ifanye kazi. Hatuwezi kuwa na manyumba na ICU na ward, lakini kila mtu ni enda nje, enda nje, enda nje. So hapo tutakusupport gavana. Shika watu wafanye kazi. Yule hataki kufanya kazi atafute shughuli nyingine. And we support you on that 100%.